Mtazamaji wa TBC1, tumsifu Yesu Kristo. Karibu kwenye kipindi cha Kutoka Kanisani. Leo tukikuletea adhimisho la misa takatifu ya kumwaga aliyekuwa askofu wa Jimbo Katoliki la Mbeya, marehemu Askofu Evaristo Chengula IMC. Misa ikiongozwa na Askofu Mkuu Mwandamizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mhashamu Askofu Mkuu Yuda Tadei Ruwaichi. Misa ikifanyika katika kanisa la Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya Asili, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Kwa niaba ya Kurugenzi ya Mawasiliano ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, mimi ninaitwa Leonia Odilo Bishoge. Karibu.
Mwanga wa milele umuangazie. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Wapendwa familia ya Mungu, karibuni katika adhimisho hili ambapo tunaadhimisha kuzaliwa kwa mpendwa wetu katika uzima wa milele, Baba Askofu Evarist Chengula aliyeaga dunia. Alikuwa mwenzetu Rafiki ya Kristo na shahidi wake. Ameanza muunganiko wake na Kristo alipobatizwa, na sasa baada ya safari ya ufuasi imempendeza Mungu Bwana wake kumwita kwake. Tuko katika majonzi. Hata hivyo, ni lazima majonzi yetu yaongozwe na imani yetu katika Kristo. Kwa hiyo tunapenda tunapomsindikiza na kumwombea kumshukuru Mungu kwa neema zote alizomjalia wakati wa uhai wake, kumshukuru Mungu kwa utume mtukuka aliyoutekeleza katika kipindi cha utumishi wake, na pia tumwombe Mungu amhurumie, amsamehe chochote kilichopungua katika ufuasi, katika uwakfu na katika majitoleo yake. Tujute dhambi zetu na kuungamia Mungu Mwenyezi. Ndugu zangu,
Kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Na Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Tuombe. E Bwana Mungu Mwenyezi, ulimkabidhi mtumishi wako Askofu Evarist Chengula aitunze familia yako. Tunakuomba umjalie aingie katika furaha ya milele ya Bwana wake, akiwa na matunda mengi ya kazi yake. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristu mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu, daima na milele.
Somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi. Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, Kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa maana kama tulivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika tutaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake. Tukijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, twaamini ya kuwa tutaishi pamoja naye. Tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati, kiitikio: nafsi yangu inamuonea kiu Mungu, Mungu aliye hai.
Nafsi yangu inamuonea kiu Mungu, Mungu aliye hai.
Kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, ee Mungu. Nafsi yangu inamuonea kiu Mungu, Mungu aliye hai.
Nafsi yangu inamuonea kiu Mungu, Mungu aliye hai.
Nayakumbuka hayo nikiweka wazi nafsi yangu ndani yangu, jinsi nilivyokuwa nikienda na makutano na kuongoza nyumbani kwa Mungu kwa sauti ya furaha na kusifu, mkutano wa sikukuu. Nafsi yangu inamuonea kiu Mungu, Mungu aliye hai.
Nafsi yangu inamuonea kiu Mungu, Mungu aliye hai.
Niletewe nuru yako na kweli yako ziniongoze, zinifikishe kwenye mlima wako mtakatifu hata maskani yako. Nafsi yangu inamuonea kiu Mungu, Mungu aliye hai.
Nafsi yangu inamuonea kiu Mungu, Mungu aliye hai.
Hivyo nitakwenda madhabahuni kwa Mungu, kwa Mungu aliye furaha yangu na shangwe yangu. Nitakusifu kwa kinubi, ee Mungu, Mungu wangu. Nafsi yangu inamuonea kiu Mungu, Mungu aliye hai.
Nafsi yangu inamuonea kiu Mungu, Mungu aliye hai.
Nafsi yangu, kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Umtumaini Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu, aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu. Nafsi yangu inamuonea kiu Mungu, Mungu aliye hai.
Nafsi yangu inamuonea kiu Mungu, Mungu aliye hai.
Shangilio.
Haleluya, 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 haleluya.
Ilivyoandikwa na Yohane. Yesu alipofika Betania, alimkuta Lazaro amekwisha kuwamo kaburini yapata siku 4. Na Betania ilikuwa karibu na Yerusalemu, kadiri ya maili 2 hivi. Na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Marta na Mariamu ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao. Basi Marta aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki. Na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Marta akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwepo hapa, ndugu yangu hangalikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Marta akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo wa siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. Naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu, yule ajaye ulimwenguni. Neno la Bwana.
Mimi ndimi ufufuo na uzima. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, mwanzo wa adhimisho hili nilitumia maneno ambayo pengine hamkuzoea. Nilitamka kwamba tumekusanyika hapa kuadhimisha kuzaliwa kwa mpendwa wetu Askofu Evariste Chengula katika uzima wa milele. Hata kama maneno hayo siyo ya mazoea kwenu, lakini siyo mageni katika fikra na mtazamo wa kanisa. Kauli kama hiyo tunaikuta mara kwa mara katika mafundisho ya mababa wa zamani. Lakini basi hilo tunalosema kwamba tunaadhimisha kuzaliwa kwa mpendwa wetu katika uzima wa milele lina msingi na mihimili yake. Msingi wake ni fumbo la Pasaka, yaani mateso, kifo na ufufuko wa Kristo. Marehemu Askofu Chengula alihusishwa na fumbo la Pasaka. Alishirikishwa mateso, kifo na ufufuko wa Kristo. Na hilo lilifanyika pale alipobatizwa. Kwa njia ya ubatizo, yeye alizaliwa upya kama Mkristo, akafanywa kuwa Mwana kanisa, akafanywa kuwa mwana wa Mungu, ndugu yake Kristu na hekalu la Roho Mtakatifu. Akashirikishwa tumaini la wale ambao ni marafiki wa Kristu. Nasi tumefika hapa kwa nguvu ya ubatizo wetu ambao umetuunganisha na Kristu kama ilivyokuwa kwa marehemu Askofu Chengula. Sisi nasi ni marafiki wa Kristu. Sisi nasi ni marafiki wa Askofu Chengula. Na sisi nasi tunatumaini kuushiriki uzima wa milele pamoja na wateule wa Bwana. Lakini ili hilo lijiri, hatuna budi kuishi kiaminifu wito wetu, yani wa kumshuhudia Kristo aliyeteswa, aliyekufa na aliyefufuka. Hilo ni jukumu linalompasa kila mbatizwa. Haidhuru nani, wewe uliyebatizwa unao utume mahususi wa kumtangaza Kristo, wa kuliishi fumbo la Pasaka, wa kuwashirikisha wengine. Marehemu Askofu Chengula, licha ya kushirikishwa fumbo hilo kama mbatizwa yeyote, lakini pia Yesu alimuita kwa namna pekee, akapenda awe rafiki yake kwa kumshirikisha ukuhani wake, ili afundishe huo ukweli kumuhusu Kristo, atakatifuze kwa kuadhimisha mafumbo ya kanisa, sakramenti, lakini pia aongoze kwa maneno yake na kwa mfano mzima wa maisha yake. Leo tunakusanyika kumwaga. Mwanzo wa adhimisho hili niliwaalika kwamba tunapomwaga kwa masikitiko, tusiache kusukumwa na imani yetu, tusiache kudhihirisha tumaini tulilo nalo kwa Kristo ambaye amejipambanua kwetu kama ufufuo na uzima wetu. Leo tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai aliyomjalia mtumishi wake. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya imani aliyomjalia katika Kristo. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya wito aliyompa wa kuyazingatia mashauri ya Injili na kumfuata Kristo akikumbatia nadhiri za utawa, akiishi kama shuhuda wa utii, kama shuhuda wa ufukara na kama shuhuda wa usafi kamili wa Kristo. Sio hayo tu, tunamshukuru Mungu pia kwa kumpa wito wa upadre, akashirikishwa ukuhani wake maalum apate kulitumikia kundi lake. Tena kwa namna ya pekee kabisa akamwita na kumshirikisha ukamilifu wa ukuhani kama mrithi wa mitume na kumfanya aliongoze, alitakatifuze na alifundishe taifa la Mungu kuanzia kule Mbeya alikowekwa kama askofu na kwingineko kokote Tanzania na ulimwengu.
Ndugu zangu, kwa miaka 21 Askofu Chengula alifanya kazi hiyo kwa uaminifu, kwa furaha, kwa ushujaa na pia kwa uadilifu. Hakuogopa kusema ukweli kama inavyopasa, na huo ulikuwa ni wito wake kama nabii. Namshukuru Mungu aliyempa uthubutu, uaminifu na pia ukunjufu katika kuushuhudia ukweli wake, katika kuwafundisha watu tumaini wanalopaswa kuwa nalo katika Kristo. Leo ndugu zangu, tumekusanyika kwa wingi pamoja na kushukuru, kumwombea, ili kama binadamu endapo kuna lolote lililopungua katika ufuasi, katika uwakfu na katika ushuhuda wake, basi Kristo aliyetumaini la rafiki zake amhurumie, amtakase na kumjalia pumziko la milele pamoja na wateule wake. Katika somo la Injili tulilosikia, tumeona Yesu anaenda kwa rafiki zake Marta, Maria na Lazaro. Ameamua kwenda kule kuadhimisha kifo cha Lazaro, lakini sio ili kuadhimisha amthibitishe katika kifo, bali amjalie tena uzima, uzima wa watu wa Mungu, uzima ambao yeye ni mmiliki wake, yaani Kristo. Ndugu zangu, leo Kristo yuko pia pamoja nasi kwa njia ya neno lake tunalosikia na kutafakari, kwa njia ya Ekaristi tutakayoadhimisha na kuipokea, na kwa njia ya mkusanyiko wetu wa pamoja. Tumwombe Mungu atujalie kumwelewa zaidi na zaidi Kristo, kumpenda, kumfuasa na kumshuhudia wakati ufao sawa na wakati usiofaa. Amani ya Kristo iwe nanyi. Ndugu wapendwa, Yesu Kristo amesema, nyumbani kwa Baba yangu mna makao mengi, ninakwenda kuwaandalieni makao, ili wachukue mpate kuwapo nilipo mimi.
Uwakaribishe marehemu walioaga dunia na kuwakalisha katika makao ya milele, e Bwana. Uwatulize marehemu walioteswa na kuhuzunishwa katika bonde la machozi la hapa duniani, e Bwana. Uwapokee katika makao ya milele marehemu wale wote waliouawa duniani, waliofukuzwa kutoka nyumbani na nchi zao na kusahauliwa na ndugu na jamaa zao, e Bwana. Uwakusanye watoto wote walionyimwa maisha duniani kwa kuuawa katika miili ya mama zao, e Bwana. Kwa ajili ya ndugu zetu wote wafiwa wanaoomboleza kifo cha baba yetu Evaristo Chengula, uwatulize kwa tumaini la kuonana naye tena huko mbinguni, e Bwana. Uamshe ndani yetu tunaokaa bado duniani matumaini ya kukaribishwa katika makao yako ya milele, e Bwana. Utupe neema ya kujitayarisha kwa maisha ya mbinguni, tusigunduliwe tunavaa nguo isiyofaa, e Bwana.
E Baba, Bwana wa makao Tunakuomba kwa unyenyekevu utuone huruma. Tunaomba sadaka hii aliyokutolea mtumishi wako askofu wetu Chengula alipokuwa hai kwa ajili ya wokovu wa waamini, uipokee kwa huruma yako. Tunaomba sadaka hii mfae sasa yeye mwenyewe apate rehema yako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye ndiye yule mmoja aliyepokea mauti ili sisi sote tusije tukafa, ila mmoja tu alikubali kufa kusudi sote tupate kuishi kwa ajili yako milele. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiungama kwa furaha. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu."
Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Tutangaze fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika upendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, askofu mwandamizi Yuda Tadei Ruwaichi, askofu msaidizi Eusebius Nzigilwa na waklero wote.
Umkumbuke mtumishi wako Askofu Evarist Chengula uliyemwita kwako kutoka dunia hii. Ujalie ili yeye aliyeshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo ashiriki pia ufufuko wake.
Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako.
Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Sasa tusali kwa imani kama alivyotufundisha Bwana. Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, Tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, na waachieni amani na wapeni amani yangu. Usizitazame dhambi zetu, ila ione imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Bwana Yesu Kristo, sikubali mwili na damu yako ya dhambi, bali kwa huruma yako Baba Huyo ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Waheri wanaoalikwa kwenye karamu ya Bwana.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu, na roho yangu itapona.
Kristo tulipe.
Tuombe. Bwana, tunakuomba umjalie mtumishi wako Askofu wetu Evaristo Chengula rehema yako aliyoitumainia, na kwa ajili ya sadaka hii umjalie kuishi milele pamoja na Kristo ambaye alimtumaini na kumhubiri. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Wapendwa, leo tunamsindikiza ndugu yetu katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Mungu alimjalia maisha ya duniani na sasa amemwita kwake ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tutauweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka, na roho yake iingie katika raha ya milele. Na kuomba e Bwana, umpokee huyu ndugu yetu katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote daima na milele. Raha ya milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
Apumzike kwa amani.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Mungu Mwenyezi, Baba mwenye huruma, apende kuwatakasa nanyi mlioiweka imani yenu katika ujio wake wa kwanza na kumngojea kwa matumaini ule wa pili, awajalie utajiri wa baraka zake.
Amina.
Katika maisha ya sasa hapa duniani, yeye awafanye imara katika imani, wafurahivu katika matumaini, na wenye juhudi katika mapendo.
Amina.
Nanyi mnaofurahia sasa kwa moyo wa ibada ujio wa Mwokozi wetu katika mwili, mjaliwe thawabu ya uzima wa milele atakapokuja tena kwa utukufu wake.
Amina.
Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba, ya Mwana na ya Roho Mtakatifu iwashukie na idumu nanyi daima.
Nendeni na amani.
Mtazamaji wa TBC1, na hivi ndivyo ambavyo tunahitimisha adhimisho la misa takatifu Ya kumwaga aliyekuwa askofu wa Jimbo Katoliki la Mbeya, marehemu Askofu Evaristo Chengula IMC. Kazi aliyotumwa na Mungu ya kuitangaza Injili ameweza kuhitimisha kwa amani na salama, na sasa amekwenda mbele za Mungu Baba kupumzika. Tuzidi kumwombea marehemu baba yetu Askofu Evaristo Chengula apate pumziko la amani. Mtazamaji wa TBC1 na mpenzi wa kipindi cha Kutoka Kanisani, misa imeongozwa na Askofu Mkuu Mwandamizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mwashamu Askofu Mkuu Yuda Tadei Ruwaichi. Misa ilifanyika katika kanisa la Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya Asili, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Kwa niaba ya Kurugenzi ya Mawasiliano ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, ninaitwa Leonia Odilo Bishoge, nimewatakia utazamaji mwema wa vipindi vyote vinavyofuatia kutoka hapa TBC1. Tumsifu Yesu Kristo.